Leo unasema ya kwamba mpango wa Mungu juu yetu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tusipojua Mungu anasema nini, tutajiwekea yetu na tuanze tuplani twetu na tuanze mipango yetu. Lakini kwa sababu tulisema kutoka pale awali, sisi neno la Mungu ndilo tunataka lituongoze na hakuna jambo lingine isipokuwa neno la Mungu. Na ndiposa tunatafuta uso wa Mungu usiku na mchana, masaa na dakika, tunataka kusikia Mungu unatuambia nini. Hata wakati ninaomba kwa sababu ya neno, ninaambia Mungu, hao watu ni wako, na kwa kweli ni wake, na kwa kweli ni yeye amewaumba. Bwana apewe sifa. Hapo hakuna kazi ya yangu. Na kwa hivyo naambiana Mungu, unataka watu wako wakawaambiwe nini? Unataka kunena na watu wako namna gani? Na nanaponielekeza nasema ya kwamba mpango wangu juu yenu, na huo mpango tutauona katika Jeremiah 29:11, ili tukaweza kujua Mungu wetu anasema nini kuhusu sisi. Tusijiongoze ati kwa sababu tulijenga, ati kwa sababu tuko nyumba mpya, tuenende na mienendo yetu. Tunataka tuenende na mpango wa Mungu na tusikie jinsi anavyosema. Na kwa hivyo ni katika Jeremiah 29 verse 11. Hii ni verse linajulikana sana, lakini kwa wakati huu ni muhimu sana na sisi, ili tujue Mungu hakutulete after kutoa wana wa Israeli huko akawapeleka nchi ya Canaan, alitaka nini? Ana mpango gani? Kisha mtaniita. Pole, 11. Kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mipango Mungu aliyo nayo juu yetu, hataki tuangamie. Hatukutolewa huko tukaja mahala hapa tukaangamia. Bwana ainuliwe. Mahali hapa tumeletwa na kusudi yake Mungu, na ili mipango yake ikaweza kutimia. Hii mipango mizuri anayosema ya kwamba, na ninafurahia sana wakati wowote ninawaambia ati Bwana asema, Bwana ainuliwe. Ati ni Baba yetu ananena nasi, ati kwa hakika, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana. Mipango miega ni mipango ya kuwafanikisha, ni mipango ya baraka. Pahali mambo yetu haijakuwa sawa, ana mipango. Tumekuja mahala hapa afanikishe hata mambo yetu, afanikishe biashara zetu, afanikishe watoto wetu. Pahali hapa Mungu ametuleta akiwa na kusudi, na ili wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Bwana apewe sifa. Hata kile hujapata, ukuwe na tumaini. Hata mawazo yako ama tamanio lako la moyo wako, kile unatamani, kile umewazia maishani mwako, ningetaka kupata hii, bado Mungu anajua unahitaji na atakuja kuyatimiza. Kwa hivyo tukiwa katika hili nyumba ya Mungu, tujue ya kwamba mambo yale Mungu anatuwazia, mambo mazuri, mambo makubwa, mambo ya baraka, mawazo mazuri, mawazo ya kufanikisha maisha yetu. Pahali tumelemewa, Mungu ako pamoja nasi, na ili aweze kwenda kuandamana pamoja nasi akatutendea. Na kwa hivyo kutoka ng'ambo ile Na kufika mahala hapa, kusudi la Mungu ni atutende mambo mema. Kusudi ya Mungu ni atufanikishe mambo yale hatukuweza kutimizia wako mahala pale. Bado Mungu ana ajenda hiyo ili aendelee kuwatendea, aendelee kuwafanikisha. Kwa hivyo kama mtu akiwa tayari, ni kwa sababu Mungu ataendelea kufanya kazi yake mahala hapa. Hiyo ni thibitisho Mungu hatatuacha ama Mungu hajatuacha. Juu niliwaambia wakati ule mwingine, ni jambo baya sana kama tutahama twende kwa nyumba mpya bila Mungu, huko tutaenda kuangamia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo si chumba kubwa bila Mungu, ni chumba kubwa na utele wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndivyo Mungu wetu anaendelea kutuandalia. Anatuambia ya kwamba mipango ile ako nayo, mipango mizuri sana, mipango ya kuendelea. Kwa hivyo tuko mikononi mizuri. Tukiwa mahala hapa tujue tuko mikononi mizuri, kwa sababu Mungu anatuanzia mambo mazuri ya kutufanikishia maisha yetu. Na tusome mstari wa 13. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana apewe sifa. Wakati tumekuja hapa kumtafuta Mungu, anatuhakikishia tukimtafuta na mioyo yetu yote. Hapo ndio nimesema hata kukuja katika nyumba hii bila Mungu itakuwa kazi ya bure. Heri tutafute uso wa Mungu, heri tumtafute Mungu, ni kwa sababu anatuahidi tunapomtafuta tutamuona. Katika hiyo verse 13 anasema tunapomtafuta tutampata, tutamuona. Tunapomtafuta atupe school fees ya watoto wetu katika mahala hapa tutamuona. Lakini sisi tuna jambo tunaambiwa tumtafute na mioyo yetu yote, tusijibakishie tu vitu. Tumehama, tumekuja, tusibakishe tu vitu ndani ya moyo wetu. Tuone ya kwamba tunazingatia kumtafuta Mungu na njia gani? Tutie bidii. Vile tulikuwa wakati ule, hebu tuone tunaweka bidii, na ili tunapomtafuta kama vile ananena sasa, anasema tunapomtafuta tutamuona. Bwana apewe sifa. Sio ni encouragement kubwa sana, kwa sababu kama tungeambiwa hata mkinitafuta ni si lazima mnipate, si lazima. Sasa hiyo ndio ingekuwa mbaya, lakini anatuambia tukimtafuta tutamuona. Sasa tumekuja mahala hapa kutafuta uso wa Mungu. Jua ya kwamba ametuahidi ya kwamba chochote tunachomtafuta kwao lazima atatupea, kwa sababu yeye si mdanganyifu. Mwanadamu anaweza kukudanganya, lakini nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu hakuna mtu Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye anaposema tukimtafuta na moyo wetu wote, yeye atapatikana. Bwana apewe sifa. Na ndiposa siku moja Mama Kristo akakuja na ushuhuda, kwa sababu Mungu tulipomtafuta, tunapomwambia, anaona ya kwamba tunang'eng'ana kutafuta uso wake usiku na mchana, naye anatenda mambo. Siku hiyo nyingine ni ushuhuda, Mungu ametenda haya, Mungu ametenda haya, kwa sababu tulimtafuta, na yeye kwa sababu ni mwaminifu anatenda. Bwana ainuliwe. Hii ni thibitisho ya kusema ya kwamba chochote kiko moyoni mwako, chochote kinachokusumbua, maisha yako pahali imeenda mrama, ukijitolea Ya Mungu kumtafuta na moyo wako wote. Ndugu yetu kutoka Jogoo anasema alikuja miguu, na siku ile ingine alikuja mguu. Si Mungu anaona hiyo kukasana, anasikia naenda, hakuwa naenda shopping center kung'eng'ana hiyo yote. Watu wa Jogoo wameng'eng'ana waingie katika hii nyumba ya Bwana. Ni kwa nini? Na ili mnapomuomba anasema na yeye atapatikana. Kwa hivyo mjitie moyo, jambo tu ni tumtafute Mungu na mioyo yetu yote. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu huyu Mungu wetu hakuna wakati atatudanganya. Tunapojitolea, kama sasa tuko kwa hili kanisa lina mambo mengi, kuna mambo mengi. Tafuta Mungu na njia zote, mtafute na njia zako zote. Sikia ya kwamba unaenda gharama kumtafuta huyu Mungu na mali zako na wakati wako na masaa yako hata na mwili wako. Usikie ya kwamba unaenda gharama ni kwa sababu ya huyu Jehova. Naye anasema unaponitafuta nitapatikana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko pahala pazuri, pahali Mungu wetu anasema ya kwamba tutakapokuwa tunamtafuta atapatikana. Bwana apewe sifa. Haya ni yale mambo tunasema, kuna yale sisi tunatakiwa tufanye na ili tukutane na uso wake Mungu, kwa sababu yeye amekuwa mwaminifu maishani yetu yote. Ninafurahishwa na hii mpango wa Mungu. Ungeweza kufikiria president angekwambia huyu wa Kenya akwambie mambo yale ninakufikiria wewe ni mambo mazuri, huwezi lala usiku na mchana. Ukiuliza siku hiyo mtapatana nini lini, atimize hiyo ahadi. Naye huyu Mungu wetu ni zaidi ya president wetu, kama tunavyosema kila wakati. Anapokuambia mambo yale anakuwazia, si hebu tung'eng'ane na ili aweze kutimiza mipango hiyo juu ya maisha yetu, na wakati usio mrefu, kama vile huwa ninawaambia, mtakuwa tofauti. Bwana ainuliwe, kwa sababu Mungu wetu hatadanganya, Mungu wetu hatapungukiwa. Store yake imejaa vitu, hakuna wakati ataenda kuhaya Amerika, huyu Mungu wetu. Kwa hivyo tusikie ya kwamba haya mambo anatuahidi, hii mipango wako nayo, tunapoendelea katika nyumba yake, tusikie ya kwamba tuwe tayari na ili tusimzuie, kwa sababu unaweza ahidiwa na mtu kitu na kabla hata akupatie umeweza kuleta tu vitu twingine hapo, anaanza kukasirika, anaanza kusema si wewe nilikwambia mipango yangu ile niko nayo juu yako ni mipango ya kukufanikishia maisha yako. Sasa hizi shughuli zingine umejipatia, unaona zitakufikisha wapi? Na kwa hivyo tusikie ya kwamba ndani ya mioyo yetu tutaachana na dhambi, na ili Mungu wetu aweze kututimizia, na ili Mungu wetu aweze kututembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye petu, ni kwa sababu tumehakikishiwa na tunajua hakuna wakati Mungu wetu atachelewa, nasi tukikaa katika njia zake. Wana CFF, mkijua ya kwamba kama siku ya leo tuko mahala hapa, niliwaambia kwa hakika sasa nyinyi mumeelewa aina ya Mungu, mumejua Mungu anaweza fanya mambo isiyowezekana na mwanadamu. Ujuzi wa mwanadamu haimo mahali pale. Mungu wetu anaweza kufanya mambo uguze, uone, ufurahie, usherekee. Kwa hivyo anaposema bado mpango ule ako naye juu yako ni mipango ya kukufanikisha, ni mipango ya kufanya ukaendelea.
Mipango isiyo ya kukudhuru. Kwa hivyo kuna protection. Bwana apewe sifa. Maadui watakujia njia moja, lakini atawasarabatisha na njia saba. Hiyo ndio mpango wa huyu Mungu. Nasi ni tukae ndani yake, tusikate tamaa, hata kama mambo yametusonga, hata kama mambo yameenda aje, hata kama shida za kila aina, lakini tujue mpango wa Mungu anakuja kuutimiza kwa wakati wake. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu huyu Mungu hachelewi, na anasema ya kwamba hatatuacha wala hatatuachilia. Hiyo ndio aina ya huyu Mungu, ni kwa sababu hajatuachilia. Vile tumeona Mungu akitenda, kwa hakika ni thibitisho, hilo neno lake tayari limetendeka. Hata kama tulikuwa na tuchangamoto tukijenga hii hekalu, lakini tunataka kusema yeye vile neno lake limesema, hatatuacha na hatatuachilia. Ndiposa tulifikisha ukingo wa hii nyumba mpaka hapo, kwa sababu pahali tulikuwa tunaenda kulemewa, kwa sababu tayari ametuahidi hatatuachilia. Lazima angetafuta mbinu zote na ili aone kila kitu imefika mahala hapo, ni kwa sababu alipendezwa nasi, na ili tukaweza kuingia katika lile chumba tulikuwa tunamngoja kila wakati. Mnajua, tukiwa katika ile nyumba tulikuwa tunamwambia Baba, bado tunakungoja, na fedha na dhahabu zote ni mikononi mwako. Stoo yako Baba yetu imejaa, chuma zote zimejaa mahala pale. O Mungu, tuonekanie. Naye alikuja. Bwana apewe sifa. Na kwa nini asikuja kwa hiyo haja lako? Wewe ni mshuhuda, uliona vile Mungu alitenda. Wewe ulikuwa mmoja anaambia shikilieni hiyo imani, ati siku moja tutatoka mahala hapa. Lakini siku ya leo imekuwa hadithi. Tunaambia watu tulikuwa mahala fulani, na ndugu yetu akatupendeza sana, kwa sababu yeye tena ni mshuhuda. Alikuja siku ya kwanza tulipokuwa tunaanza mahala pale, na akaona zile kazi tulikuwa tunafanya. Na huyo Mungu ndio huyu Mungu wa muondoko mdogo, anatoa watu from this glory to the other. Hata wewe pahali umo, pahali wewe uko, jua kwamba ni kwa muda. Sisi tumekaa tu mwaka moja, ni mwaka mrefu pahali hutosheleki, lakini Mungu wetu akiingilia kati hiyo hali yako, utasemana ilikuwa. Bwana apewe sifa. Huyo ndio huyo Mungu tunanena mambo yake. Huyo ndio Mungu tunayemwamini. Huyu ndio Mungu tunayempenda. Huyu ndio Mungu tunayemngoja. Na wakati mmoja atakuja na atupeleke mbinguni, tukikaa katika mapenzi yake. Tufanyie Mungu kazi bila kuchoka, na ili apendezwe nasi. Tuone neno lingine katika Proverbs 16. Tuendelee kujua Mungu wetu anataka namna gani. Proverbs 16 mstari wa 3. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu huwa linanipendeza sana, na hata huyo Mungu ni kwa sababu kila wakati anasema yeye anatupenda sana, kama vile mama yeye ananyonyesha mtoto anaweza msahau, yeye anatuhakikishia hakuna wakati atatusahau. Tusome mstari wa 3. Haya mambo tunataka kujua Mungu wetu anataka nini. Anataka tumpatie mambo yetu yote. Mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Bwana apewe sifa. Rekagĩrĩriai Jehova maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga, nayo mĩbango yaku mambo yetu.
Anasema tumuhusishe. Na hapo ndipo tuko. Ndio Mungu anatuandalia, anatupeleka vizuri. Anatuambia mipango ile yako naye kwetu ni mipango mema. Na kwa hivyo katika Proverbs hiyo 16:3 anatuambia mambo yale tutakuwa tukipanga mahala hapa, mambo yale tutakuwa nayo katika nyumba hii, mambo yale tutakuwa nayo kama individual, kila mtu tuyapatiane kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Hataki tushughulikie jambo lolote. Anajua tukipanga na mafikira yetu hatutaenda mbali. Na kwa sababu hii ni nyumba inaitanishwa na yeye, kila mtu kwake ana mipango. Dada ndugu yetu akaimba ule wimbo ati nilipokuja hapo hakumalizia, nilipoingia katika nyumba ya Bwana kuna sheria nami nikazifuata. Nyumba ya Mungu ina sheria, na sheria moja ni hizi: kama sisi wanao, anatuambia mipango ile yako nayo ni miema kwetu. Halafu anatuambia mambo yote tumkabidhi. Bwana apewe sifa. Tumkabidhi mambo yote. Tukichukua ati ni sisi, mimi ni pasta, nitaweza, nitafanya. Hapana, hiyo anatukataza. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo jambo lolote tunalolifanya hapa, mambo yote tumpatie Mungu. Na ndiposa tangu asubuhi tuliambia uwepo wa Mungu ukakuja mahala hapa, ukatuongoza, ukawa pamoja nasi. Ni kwa sababu sisi hatutaweza. Tukienda na mipango yetu, vile tunapanga mambo yetu ya nyumbani ni tofauti na hii nyumba ya Mungu. Kwetu tutapanga na mafikira zetu. Ukisikia kupeleka hii kitu upeleke pale. Ukisikia kupeleka hiyo meza upeleke pale. Huko utafanya. Lakini mahala hapa pana sheria ya kusema ya kwamba wewe hakuna jambo unaweza fanya bila Mungu. Wewe hata ukifikiria ukuwe na stress kwa sababu ya mambo mengi unayoyapitia, unaambiwa hiyo yote ni bure, mpatie Mungu. Bwana apewe sifa. Kazi ya kubeba, ya kutatua, ya kubariki, ya kutimiza, ya kufanikisha, hiyo ni kazi yake. Bwana ainuliwe. Ndiposa tunapokuwa katika hii nyumba, anatueleza mtigakorwo nĩ mwoka gũkũ, msikuwe mmekuja mahala hapa mfikirie sasa ni mipango yenu, hakuna pahali mtahitaji Mungu. Sasa muanze kupanga mambo na njia zingine. Anatukataza siku ya pili ati ya kwamba mambo yote tumpatie, mkabidhi Mungu mambo yote. Na kama angeshindwa na zingine, angetuambia mambo yale ninataka mniletee ni mambo aina hii na hii. Lakini neno la Mungu linasema kwa uwazi ya kwamba mniletee mambo, mkabidhi Mungu mambo yote, mkabidhi Bwana lolote mfanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapojisumbua, tunapoendelea kujisumbua na hii na hii, tujue tunafanya kazi ya bure. Na kwa sababu Mungu wetu anatupenda na anataka tukae starehe katika hii nyumba, tukitafuta tu uso wake, tuone ya kwamba tutabubujika mbele zake, tuambie Mungu kila kitu ni mikononi mwako. Hakuna kitu tunaweza fanya Mungu usipoyafanya. Na kwa sababu unajua mahitaji yetu, kama mahala hapa tunahitaji madirisha, vioo, dirisha tuko nazo, alitupea. Tunahitaji kuweka floor, lakini anatuambia hiyo ni kazi yake, tumwachie yote. Jinsi atakavyofanya yeye Anajua. Kwa hivyo tushughulikie kufanya mema, tushughulikie kumtafuta Mungu. Atatubariki na hizo fedha, atakuelekeza vile utazitumia. Shida kama ni maradhi, yote tumpatie. Anasema tumkabidhi mambo yote tunayoyafanya, na ili yeye atutimizie. Hiyo ni kuonyeshana hakuna vile jambo sisi tunaweza jitimizia. Tuko in a wrong place or on a wrong side. Kusema ati utaweza, kuna kitu unaweza. Kwa hivyo katika hii nyumba tunapoendelea na kusikia neno la Mungu, tujue tumkabidhi Mungu wetu mambo yote. Tuachie mipango ya Mungu ikatimia kuhusu wewe na mimi na tena nyumba yake. Bwana ainuliwe. Mungu wetu si Mungu wa confusion. Anajua uko mahala hapo una mambo yale unahitaji na atakutimizia. Kanisa lenyewe anajua linahitaji nini, ni kwa sababu ni lake, na kwa hivyo yeye atatutimizia tunapompatia mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu tunayehitaji kuwa naye. Huyu ndiye Mungu tunayehitaji kumtafuta. Ni kwa sababu si ni mzazi mzuri. Ule anaambia mtoto wake, kuja hapa, hebu nikueleze mipango ile niko nayo juu yako, mipango mizuri. Mambo yale yatakusumbua yote, mambo yote nipatie mimi niyashughulikie. Kwa hivyo mwanangu, tafuta tu uso wangu, wachana na dhambi, wachana na maovu, na ili wewe uweze kuwa na nafasi nzuri ya kutembelewa na Mungu. Na hebu tusome huyo tu Proverbs 16 mstari wa 9. Moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huelekeza hatua zake. Haleluya. Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huelekeza hatua zake. Mũndũ nĩabangaga na ngoro mĩthiĩre yake, no Jehova nĩwe ũroragia makinya make kũrĩa ekũgera. Bwana ainuliwe. Mipango yako unaweza panga, lakini Mungu hugeuza hatua zako na kukuelekeza pahali anataka uwe. Kama siku ya leo alihakikisha ameleta miguu, amegeuza hatua zako ukaingia katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo sisi tunaweza waza mambo mengi. Ni nguvu za huyu Mungu tunatakiwa tuone vile zilivyo. Hata kama wewe unaweza waza mambo aina gani, lakini huyu Mungu nguvu zake zaweza kukugeuza, zaweza kukupindua, zaweza kukuelekeza hatua zako ukaingia katika nyumba ya Bwana. Bwana ainuliwe. Kama vile ndugu yetu amesema, atakuja kutapikwa hapa, na yeye pengine anajaribu kutoroka, lakini Mungu anataka awe mahala hapa, na ndiposa anaelekeza. Hata kama moyo wake ungetamani nini ama nini, lakini Mungu kwa uweza na nguvu zake, kwa sababu anakuhitaji uwe mahala fulani, lazima aelekeze miguu yako katika nyumba yake. Elekeze miguu yako pahali Mungu wetu anahitaji uwe, katika jina la Yesu. Kwa hivyo mipango yote tunaweza panga, lakini tunaona nguvu za Mungu zinaweza kuelekeza miguu yako pahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa tunaona ya kwamba katika hiyo hali zote inabidi tu tumwachie Mungu. Yeye anayeelekeza miguu yetu, anayeelekeza miguu yetu pahali yeye anapendezwa naye.
Sio wewe. Kwa hivyo wacha tujiachilie kwa huyu Mungu siku zetu zote, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tumwachie biashara zetu, mashamba yetu, watoto wetu, familia zetu, hata marriages zetu. Tuachilie Mungu akahusika, kwa sababu ni yeye anasema tumletee mambo yote. Mambo yote tunahitaji kuyafanya, tumpatie, ni kwa sababu peke yake ndiyo ataweza kuyatimiza. Na hiyo ni hakikisho sisi hatutasumbuka tena. Tumekuwa tukitafakari mambo mengi, hata usiku hujalala, wiki mzima hujalala, hata miezi hujalala, kwa vile maisha yamekwenda mrama, kwa vile njia zimefungika, kwa vile njia hazipendezi, maadui wanakuinukia, maadui ya maradhi, maadui wa aina nyingi, maadui ya watoto wamekuwa chukizo. Lakini nataka kuambia ya kwamba hayo yote Mungu wetu anasema tumpatie. Kushughulikia hawa watoto, yeye ndiye ako na mbinu. Kushughulikia hizo marriages, yeye ndiye ako na mbinu. Kushughulikia mambo zote, yeye ndiye anajua atatumia nini, kwa sababu hii yote ni kazi ya mikono yake. Kwa hivyo ndivyo anaondoa mwanadamu katika hali zote, ndivyo anaondoa mwanadamu. Ni kwa sababu mwanadamu hata yeye alimuumba. Kwa hivyo hakuna ile kazi Mungu anapea mwanadamu akamfanyia. Anataka tu ahusike kumwambia Mungu, haya ni unayaona, kuko hivi na hivi, simple and clear. Naye Mungu anasema ya kwamba yeye hafungi jicho na hazinzii. Kwa hivyo hakuna wakati utasema ulimuita akawa amelala. Hakuna wakati utasema wakati ule nilikuwa na ile mambo Mungu wetu alikuwa amezinzia, alipitwa na hayo mambo, hata nikimueleza hakusikia. Mungu wetu halali, hazinzii. Kwa hivyo tumpatie mambo yote, vile anapanga mambo yake, vile anaendelea kuyapanga, vile anahusika katika maishani mwetu, hebu tumwachilie na ili akawa pamoja nasi tunapoendelea kumtafuta katika chumba hili mpya, vile tutaendelea kububujika mbele zake na ili aweze kuwa wa karibu nasi, tusikue kando na yeye. Na nithibitisho ya kusema ya kwamba vile niliwaambia, tukiacha Mungu, Mungu asipopatikana kwa wingi, hasara itapatikana. Yule Mungu ametutoa mahala pale, wacha tuendelee kuzingatia, wacha tuendelee na yale maombi, wacha tuendelee na kumtumainia, wacha tuendelee na kumngojea, ili yale mashuhuda ninawaambiaga, tukifanyia Mungu kazi, tukiachana na dhambi, kila mtu tutapigania hii rai. Ukikuja kusema yale Mungu amekutendea, kwa sababu yeye sio kama mwanadamu. Tukisoma neno mstari wa 7 katika hiyo 2 Proverbs 16 mstari wa 7 tukimalizia. Mstari wa 7. Njia za mtu zinapompendeza Bwana, njia za mtu zinapompendeza Bwana huwafanya hata adui zake waishi naye kwa amani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anasema njia zako zitakapomfurahisha Bwana, hata hao maadui zako Watakuwa marafiki zako, mtaishi na maadui na amani, hawatakuguza, hawatakupangia, lakini bado mtakuwa na yale maadui. Katika kazini uko na maadui, lakini unapompendeza Mungu na matoleo yako, unapotolea Mungu, unapofanyia Mungu kazi, unapomtafuta Mungu, anasema ya kwamba matendo yako yanapompendeza Mungu, utakaa vyema na maadui zako. Hey, simshangilie huyu Mungu. Huyu Mungu anasema hivyo, ati maadui zako, na unajua maadui vile wako, lakini watakaa hapo na wewe hapo, hawatakudhuru. Ni kwa sababu wewe umempendeza Mungu. Lakini tujiulize, tutampendeza aje? Kwa sababu yule atakaa na maadui zake vizuri, hawatamuguza. Ni yule mtu tu atakuwa na matendo ya kumpendeza Jehova. Kwa hivyo si ni jukumu ya kila mmoja tusikie ya kwamba kama ni mimi mtumishi, nitafanya mambo extraordinary ya kumfurahisha Mungu. Nitajaribu kukazana kumtafuta na njia zote ili niweze kumpendeza. Ni kwa sababu hakuna mtu yule anapatiwa zawadi kama amefanya kitu kibaya. Tushaona ati amefanya kitu kibaya, amefanya mambo mabaya, halafu mketi chini tuambie kuja hapa upokee zawadi. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo na Mungu wetu. Anasema ya kwamba matendo yetu yakimpendeza, hata maadui zetu tutakaa na wao kwa amani. Hiyo ni kusema nini? Atawashughulikia vilivyo. Hao maadui hataki kutuelezea sana, ni kwa sababu anajua vile atafanya na hao maadui. Hawalali wakikufikiria, wakipanga mipango, lakini Mungu wetu anasema ukimpendeza, hao maadui watakuwa pale pale, na wewe utaendelea na biashara zako, na wewe utaendelea na mambo zako, na wewe utafanikiwa, na wewe utaendelea na mambo mengi mazuri kama wanakutazama. Huyu ndio aina ya huyu Mungu. Ndiposa tunasema hatutaki kutoka katika njia zake. Hatungependa hata dakika moja tuwe offside. Kama vile mwimbaji aliimba ati mimi ningependa Mungu ujue ninafurahi sana kwa sababu yako. Ni kwa sababu kila kitu ni wewe huwa unanipa. Hata maji ya kunywa, hata nguo ni wewe umenipa, hata moyo ni wewe umenipa. Na kwa hivyo Mungu nitakutukuza, nitakutafuta. Tukae katika njia zake, na ili apate nafasi. Saa zingine tukitoka nje ya mpango wa Mungu tunajikuta tunahangaika. Ni kwa sababu tumependa kuondoka kidogo. Lakini ninawaomba, kama vile tumekuwa tukisema kila wakati huku, hebu tujifinyirie kuwa katika njia zake Mungu. Kama ni kujifinyiria, kama ni gharama, wacha tuende hasara, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ni kwa sababu faida ya kuteseka kwetu, ya kujitolea kwetu, ya kutoa vitu vyetu, ya kuendea Mungu, ya kuamka mapema, ni kwa sababu ya Mungu, yana faida. Hujui ni kwa sababu ulimpenda ndiposa akakuamsha leo. Pengine ulifanya jambo ukapendeza Mungu, ndio ukaonekana siku ya leo. Tuendelee kumpendeza, tuendelee kutenda Mungu mambo mema, tuendelee kukatana na dhambi, kwa sababu hizo tu ndio adui ya Mungu, ya mtu na Mungu. Dhambi tu ndio adui ya mtu na Mungu, na hapo Mungu hatapatikana. Haya mambo anasema, anaambia wale Wangependa kuwa kwa huu ufalme, ni kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Anasema ya kwamba mipango ile anatuwazia sisi, mioyo yetu inampenda. Ndiposa umekuja mahala hapa, ni kwa sababu yule hajajuana na huyu Mungu. Masaa hiyo yote amepotezea mahali fulani, na pale mahali hapana faida, na hata akitoka mahala pale, nakwambia atatoka akilia. Pengine atakuwa ameharibu maisha yake almost 50%. Dakika hizo aliingia hapo, tumekuja kanisa hiyo masaa, na yeye ameingia mahala pale, ameharibu maisha yake pahali pakubwa sana. Nasi tumeingia hapa juu ya kumpendeza Mungu, ya kukata kauli ya kuja katika hii nyumba. Mambo yetu ya lazima yawe tofauti. Lazima Mungu atuonekanie, lazima Mungu atutende mema, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na kwa hivyo siku ya leo tumeweza kuona yale Mungu wetu alitaka tuyajue, ya kwamba tusibebe mizigo tukiwa mahala hapa. Tukiwa mahala hapa tumwachilie Mungu. Tunapoendelea na hii safari ya mbinguni, tuachie Mungu mambo zake, nasi tutende yetu, na ili aweze kupatikana katika maishani mwetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu kwa hakika anatupenda na anatujali na anatuwazia mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mwenye uweza. Wacha tujiachilie mbele zake. Kwa mambo yetu yote tumwachie Mungu. Yale yamekuwa magumu tumwachie Mungu, na yale hata tunayapenda akatutimizia. Kutoka siku ya leo tuache kuyashughulikia. Wewe tafuta uso wa Mungu. Hayo nyingine umwambie Mungu, na umwambie katika hii maandiko, umwambie wewe umesema mambo yote ni kukabidhi, na hayo mambo yote ni haya na haya na hayo. Na Mungu nimeiachia hapo, ni kwa sababu ninaamini huwa unafuata neno hili lako na ili ukaitimiza. Na wewe ni mradi tu Mungu ataona deep in your heart. Huna miungu miwili, huna tumiungu twa kando, huna tumipango twingine. Wewe unamtegemea Mungu. Wewe umeacha yote na ili umpendeze huyu Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo tutasema ya kwamba heri ni jina la Yesu. Tutainuka juu, tutasimama tukimalizia ibada yetu. Kama kuna mtu ana haja na maombi, angependa maombi aina fulani, na aweza kukaribia tunapoimba hiyo pambio ya kusema ni heri jina la Yesu, kwa sababu hakuna jina lingine. Si heri tumpenda huyu Mungu, ametupangia tu mambo mazuri, mambo tusiyohangaika, mambo tukae tumetulia, mambo tumekaa vizuri ndani yake. Ni kwa sababu sisi hatutahangaika tena. Sisi ametuelimisha, sisi ametujifunulia ya kwamba vile angependa sisi tuwe ni tumwachie mambo yote. Na kwa hivyo sisi kama kanisa, wewe kama mzee ama mama ama kijana, utaambia Mungu ni heri jina lako, niishi nalo milele, ni heri wokovu wako, ni heri baraka zako. Yes, ni heri baraka zako Mungu, utakapokuwa ukitutendea mambo yote haya tunakukabidhi Baba yetu, tukapata baraka kwako. Na kwa hivyo sisi tutaendelea kuimba hii pambio tukienda mbele zake Mungu, tukimwambia heri jina la Yesu. Ni kwa sababu sisi tumeona ni heri jina la Yesu. Majina hayo mengine zote yako nje ya mpango ya Mungu. Miungu zingine zote si our portion. Hiyo yote tumeitupilia mbali. Tunatupilia miungu za kila aina. Tunasema heri jina la Yesu. Huyu anatupangia ya kwamba mipango yote anatuanzia mambo mema. Tumpatie mambo yetu yote, ni kwa sababu anaenda kututendea. Na heri Wale wa matendo yao yatamfurahisha Mungu. Ni kwa sababu matendo yetu yanapomfurahisha Mungu, sisi tutabarikiwa. Maadui zetu tutakaa nao kwa amani katika jina la Yesu.